Tunazo shule zetu 4 ambazo zinafanya kazi. Kuna shule ya Mkwajuni iliyoko wilaya ya Songwe ambayo kwa mwaka huu imefanya jambo la tofauti, watoto wote wamefaulu. Tuna division 1 mpaka 2. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya shule zetu za wazazi. Hiyo ni kwa kidato cha 6. Lakini tunayo shule yetu ya Isansa, kwa yenyewe ni shule ambayo imeishia kidato cha 4, lakini kwa mwaka uliopita ni shule inayoongoza kwa GPA katika mkoa wetu wa Songwe. Nafikiri wale watu wa elimu wataelewa GPA ni nini. Kwa shule yetu ya Isansa inaongoza kwa GPA katika mkoa wetu wa Songwe. Lakini pia tuna shule yetu ya Kamsamba ambayo ilikuwa imefungwa kwa takriban miaka 17, lakini sisi pamoja na kamati ya utekelezaji tulikaa kwa pamoja, lakini kuanzia mwaka jana shule ile tumeifungua na mpaka sasa ina wanafunzi 87, inaendelea na watu wa Momba wanaendelea kufurahia kile kilichofanywa na wazazi wetu waliotangulia kuhakikisha wamejenga ile shule. Shule yetu ya 4 ambayo inafanya kazi ni shule ya Tunduma, ambayo kulingana na kanuni za Umoja wa Wazazi Taifa ikisimamiwa na Baraza la Wadhamini kuhakikisha yale maeneo ambayo tunaweza tukaweka mbia, mbia anapewa kuendelea kwa mkataba ambao unawekwa na Baraza la Wadhamini. Tulifanya hivyo, shule yetu ya Tunduma ina mbia, na ukienda pale Tunduma mpaka sasa majengo yameanza kukarabatiwa na wanafunzi wanaendelea kuongezeka na kupata huduma ya masomo kama ambavyo kanuni yetu inasema, kusababisha watoto wetu waweze kupata elimu. Hayo ni majukumu yetu ambayo tunaendelea. Lakini sambamba na kuhakikisha uchumi wa jumuiya unakuwa, tulikuwa na vibanda kwa muda mrefu vilikaa, haviendelezwi, hakuna tunachopata, watu waliendelea kuvitumia. Lakini kupitia uongozi huu wa kamati hii tekelezaji ya mkoa pamoja na katibu wetu ndugu Gati, tumeweza kuhakikisha wale watu wote walio na vile vibanda wawe na control number ili waweze kulipa, ili ule mradi uwe na matokeo na kusababisha uchumi wa jumuiya unakuwa. Kwa hiyo vile vibanda wote wana control number, na ule mradi sasa tunaona unaenda kusimama, ili hata wale ambao hawajajenga waweze kulipa, na kwa sababu wanalipa itabidi ni lazima wajenge.